Karibu sana. Leo ninakuja kuzungumzia fursa ya Summer Camp Marekani. Ukiangalia kwenye screen hapo chini inasema fursa ya Summer Camp Marekani. Summer Camp ni fursa ambayo ni muhimu sana kwa watu wengi. Nitaelezea ni nini, vigezo ni vipi, unaombaje, unapataje, faida zake ni zipi, na kama ukitaka EBM Scholars kuweza kukusaidia wewe kufata hizi process, mimi na chaji kiasi gani katika hii process, lakini ukitaka unaweza kufanya wewe kama wewe. Kwa wale ambao unifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo EBM, ninakukaribisha hapa katika EBM Scholars toka Belton, Missouri. Sasa nianze kwanza kwa kushare screen yangu. Hapa nina page ambayo inasema ni American Camp Association ambayo ni hii hapa, lakini hapa kuna kitu kinachoitwa International Exchange of North America au maarufu kama IENA. Wanadili na masuala ya exchange programs. Kama unavyoona, programs to the US, watu kuja huku, programs from US, watu kutoka US kwenda nchi nyinginezo katika mazingira hayo hapo. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvifahamu. Sasa tuanze kwanza, summer ni nini? Ni majira gani? Alafu tuje summer camp ni nini kwa haraka haraka. Summer ni majira ya joto ya Marekani, ambao hata nchi za Ulaya ni majira ya joto. Ni msimu ambao ndio kuanzia kindergarten mpaka wanafunzi wanaosoma PhD wanakuwa wako likizo, likizo kubwa, likizo ndefu, kuanzia mwezi wa 5 katikati mpaka mwezi wa 8 katikati ni kipindi cha summer. Katika kipindi hicho hapo, kwa sababu tumefunga shule, watu wengi wanatumia muda huo, ni kipindi cha joto nini, kusafiri, wazazi kuhakikisha kuna programs nyingi sana za watoto wao kuweza kushiriki katika camps, katika michezo, katika sehemu mbalimbali. Kwa hapo ndipo kitu cha summer camp kinapoanzishwa. Sasa hizi camps ni nini? Ni sehemu ambazo zinakuwa kama ni park, zinakuwa zina sehemu ya, kuna camp za aina mbili. Kuna camp ambayo tunaenda asubuhi mpaka jioni, kuna camp ambazo zote ni overnight, watu wanakaa mpaka asubuhi, wanakaa siku nzima, yani wanalala hapo hapo. Kwa hiyo wanagawa makundi ya watoto watu kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu kundi lao, la nne mpaka la ngapi kundi lao, la ngapi mpaka la ngapi kundi lao. Kwa wanakuja pale katika hizo camps kufanya different activities. Kwa mfano inaweza kuwa ni activities, kwa mfano kuna kuchora, kuna painting, nani hizi nani, kuchezea ngoma, kuna kuogelea, kuna mambo ya kucheza, yani kuna activities nyingi, nyingi ni outdoor activities. Lengo kubwa ni kujenga teamwork, kujuana na wengine, ku express vipaji vyao, ni mambo kadha wa kadha katika mazingira hayo hapo. Kuna camp ambazo ni za wanaume watupu, kuna camp za watoto wa kiume, watoto wa kike, alafu kuna camp ambazo ni mchanganyiko, lakini kuna camp nyingi ni za affiliation na mambo ya dini kama Christian camps, kuna camp ambazo za Jewish camps, alafu zipo za general, kwa ziko za kila aina katika mazingira hayo hapo. Sasa katika hizi camps huwa wanaruhusu kuchukua wafanyakazi toka katika nchi mbalimbali kuja kufanya kazi katika summer. Maana yake summer hiyo miezi mitatu. Kwa mtu ukipata fursa hii unakuja kufanya kazi kwa miezi hii mitatu, sio kuja kufanya kazi mwaka mzima. Tuanzie kwanza hapo. Sasa utaratibu uko namna gani? Sasa kupitia hii tunasema ni tunaposema kwamba mfano hiyo American Camp Association au hii International IENA ambayo ni International Exchange of North America, tatizo ni kwamba unapotakiwa kutafuta mtu wa kuweza kukusaidia kuapply, huwezi kuapply direct kwenda kwenye IENA au kwenye American Camp Association. Huwezi kwenye baadhi ya nchi kama vile Tanzania au Kenya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa IENA au hao American Camp Association wana sehemu zao ambazo wanakuwa na specific recruiters ambao wanawasaidia kupata hao watu kuja kufanya kazi huku. Katika baadhi ya nchi hakuna. Niliweza kuongea nao kwa simu na nikawasiliana kwa emails, wakasema kwamba hawana na sasa bado hawajafanya mpango wa kutafuta recruiter katika hizo nchi. Kwa hiyo sasa unapokwenda katika nchi ukitaka kama kuapply, huwezi kuapply moja kwa moja kupitia IENA au hiyo American Camp Association, huwezi. Unachokifanya wewe kama ni applicant, wewe kama wewe, itabidi utafute camp wewe kama wewe, ukaapply wewe kama wewe. Ukishapata, ukisha apply, utafanya interview na ile camp, Ukishapata process zote na job offer, ndio utaenda kwa wale IENA au American Camp Association kuwaonesha, bwana, mimi nimepata mkataba huu. Hao watu ndio wanaweza kukupa document ya kuweza kuipeleka serikali ya Marekani kupewa visa, ambayo document hiyo inaitwa ni DS 2019 Department of State Form number 2019. Fomu hiyo ni fomu ambayo ni kama ya watu wanaokuja kufanya nini? Kusoma Marekani, ambayo ni I-20. Sasa hii hapa inaitwa DS 2019 kwa sababu fomu hii hapa yenyewe inatolewa Department of State, haitolewi na shule, inatolewa Department of State katika exchange programs na sio student per se. Kwa hiyo inakuwa inaitwa DS 2019 katika mazingira hayo hapo, ili uweze kupewa visa ambayo inaitwa J1 visa. Sasa kutokana na kwamba hakuna rukuta, maanake inabidi wewe kama wewe uende kutafuta camps. Kuna wengine wanaweza kuzipata, wengine inakuwa ni ngumu, uweze kufanya application on your own. Ukimaliza ufanye interview, ukishamaliza ufanye hizo process nyinginezo. Sasa kuna gharama nitazitaja za hii program, alafu na gharama ambazo kama mimi nikufanyia ni zipi. Sasa nianze na gharama ambazo wewe kama wewe ukisema kwamba ukisema uapply ni kama zifuatazo. Tuchukue calculator yetu hapa. Gharama ya kwanza ni gharama ya baada ya kuwa umesha apply. Ukisha apply ukaenda ukawa umekubaliwa, umeapply kwenye camp ile pale, ile camp direct ikakupa offer, utaenda kwenye IENA au American Association, wewe utabidi ulipe hela ili uweze kufanya hizo processing nyinginezo, utalipa dola 475. Kwa hiyo ni cost ya kwanza. Cost ya pili, kuna kitu kinaitwa SEVIS. SEVIS. Unaweza ukajiuliza hicho ni kitu gani? Utalipa dola 35. Sasa kabla sijaendelea, ngoja nishushe hapa nikuoneshe hiyo SEVIS ni nini. SEVIS ni Student and Exchange Visitor Information System. Hii hapa ni tracking system. Ni system ambayo inatumika, is a web-based system that United States of Department of Homeland Security uses to maintain information regarding student and exchange visitor program certified schools. Kwa hiyo wewe unakuja kwa kama exchange program hii hapa utakuwa tracked kwa sababu kuna mtu anaweza kaja kama mwanafunzi afu asiingie darasani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyo mtu watamtrack kupitia hii system. Kwa hiyo utalipia dola 35. Kwa hiyo inakuwa ni dola 500 na hiyo hapo. Then ukishamaliza hizo process, maana yake hela ulipi kwa pamoja. Maana process ya kwanza ni wewe kuapply kazi mpaka ukishapata kazi, umepata job offer, utaweza kufanya process ya kulipia dola 475. Baada ya hapo utalipia dola 35. Baada ya hapo kuna dola 160 ambao ni visa fee utalipia. Hiyo ni kwamba ni kwenye miezi ya 4, miezi ya 5 mwakani kwa niaba ya kuweza kupata visa ambayo inapelekea kwa dola 600 na hiyo hapo. Then baada hapo inakuja ni gharama ya ticket. Ticket inategemeana utakayoipata na aina gani ya ndege, itategemeana ni unaenda jimbo gani, unaenda California, unaenda North Carolina, unakuja Missouri, unaenda New York, unaenda Connecticut, unaenda Chicago, unaenda wapi, whatever utakavyokuwa unakwenda itadetermine. Inaweza dola 800, inaweza dola 900, inaweza dola 1000, dola 1200, dola 1500. Kwa hiyo tuchukue tu haraka haraka itakuwa dola 1200 go and return ticket. Kwa hiyo inafanya kwa dola 1875. Kwa hiyo hizo ndio cost ambazo za haraka haraka. Sasa ukichukua dola 1875, kinachofuata hapo ni nini? Ni kwamba sasa hapo ndo nakuja Marekani. Kinachofuata maana yake ni kwamba huku kwenye ukija Marekani umeshapewa visa kila kitu. Utapewa sehemu ya kukaa, utapewa chakula for free, alafu utalipwa. Hawakulipi hela kubwa sana. Kwa hiyo system ya miezi miwili na nusu, miezi mitatu, utalipwa dola 3,000 mpaka dola 4,000. Itategemea na camp na camp, mji na mji, jimbo na jimbo. Kwa tuchukulie mfano umepewa dola 3,000 au 3,500. Kwa ni average dola 1,100, 1,200 kwa mwezi, lakini kumbuka chakula na malazi yako paid for. Kwa hiyo ile huna cost nyingine yoyote ile pale, ile ni direct cash ambayo ni ya kwako katika mazingira hayo hapo. Kinachofuata ni nini hapa? Wewe kuja Marekani na kuja kuanza. Sasa kuna watu wengine ni kwamba hawawezi au hawajui ni jinsi gani ya kufanya hizi process, kuzitafuta hizi camps. Na kila camp utaenda kuapply ina application form tofauti, sio moja. Kuna moja anaweza kuambia ujibu maswali yale pale, kuna nyingine itakwambia ujibu essay, kuna nyingine unatouch CV, unabidi ufanye hivyo vitu, unabidi uapply nyingi, alafu ufanye interview. Na application hizi hapa tunazifanya sasa hivi mpaka Januari mwanzoni au Januari mpaka tarehe 10, 10 na ngapi, ndio tumeweza kufanya application, ili ni kwamba uwe na muda wewe kupata wa kufanya interview na kuprocess masuala ya visa, kwa sababu unapoomba visa leo hii process inachukua muda kupata ile availability ya interview date, inaweza kuwa ni muda zaidi. Kwa hiyo sasa process ni ya haraka katika mazingira hayo. Mimi nimejitolea kwamba nitachukua baadhi ya watu maximum watu wakiwa ni 50, hiyo ni maximum, lakini watakuwa wachache. Mimi nitajitolea kwamba mtu atakayelipia nitaweza kumfanyia application. Sasa mimi nachaji kiasi gani? Mimi nachaji $500 kwa mtu kuweza kumfanyia application, $500. Maanake $500 kwa nilipa mimi, maanake nitachukua document kutoka kwako ninazozihitaji. Kama ni CV nitaenda kuimodify, kama ni maswali nitaenda kuyajibu mimi kwenye ile application. Nitafanya application kwenye recommendation, nitakupa guidance ya kupata hizo recommendations za watu kuweza kusaidia kurecommend wewe. Kwa hiyo nitafanya kila kitu katika application. Ukiitwa kwenye interview, mimi nitakuguide interview, unajibu vipi kila kitu uweze kufanya interview na uweze kufanya vizuri. Na ukishamaliza kupata hiyo interview, ukishapata interview na baada ya kupata kila kitu na kupata job offer, maana yake nitakusaidia kujaza fomu ya visa na kuguide wewe document gani uwe nazo na maswali vipi utajibu katika maswali ya visa interview kama ukienda ubalozini kwa $500. Kwa hiyo kama unataka $500 nalipa mimi upfront mimi kuweza kufanya kazi hii. Alafu tutaanza kufanya kutafuta hizo kazi. Kwa hiyo baada ya kama mwezi mmoja, wiki mbili mpaka mwezi, tuseme tumeshapata job offer na hao mengineo, ndio utalipa $470 na ngapi hiyo? 475. Alafu processing zitafuata mpaka hapo. Kwa hiyo visa utalipa mwezi ya tatu ya tatu, mwezi ya pili ya tatu utalipa visa fee na hao mengine itafuata from there. Ticket tutanunua mpaka baada ya mwezi wa 5. Kwa hiyo kama mtu anataka, hiyo ndo gharama yangu $500. Sasa unafanyaje kuweza kupata? Sasa kwa mtu mwingine ni kwamba anaweza akajaribu ku apply yeye kama yeye, sio lazima unitumie mimi. Ni kwamba ni wewe kwenda kutafuta camps. Mfano, naomba tu mfano tu mmoja haraka haraka. Hii hapa ni camp moja wapo. Ndani kuonyesha kwamba vitu gani wanavyovifanya kwenye camp, uweze kuviangalia. Ukija kuangalia hii ni camp moja wapo, unaona kuna masuala ya bonfire ama dude gani. Kwa hii camp ukiisoma wanakuambia kwamba wamekwambia maana yake ni nini hiyo hapo, ni nini. Ukiangalia programs wanakuonesha wanafanya programs gani. Kwa ukiangalia kwenye programs unaona ni activities zipi ambazo zinakuwepo hapa, ni mambo ya sports, ni vitu vingi ambavyo watoto wanakuwa kuwepo, masuala ya nani, painting, sijui mambo ya arts, cooking, drama, dancing, kuna outdoor activities, kuna mambo mengi sana wanayoyafanya katika mazingira hayo hapo. Na kazi kubwa ambayo inakuwepo huwa wengi tunavyoenda kuwaombea, tunaenda kuwaombea kuwa inaitwa camp counselor katika mazingira hayo. Kwa unaweza ukaenda kutafuta camp wewe kama wewe, ukaenda kufanya wewe kama wewe. Hii hapa ni mfano wa camp nyingine. Hii camp ni Christian camp. Ukiangalia application yao wenyewe wanakuambia wanataka lazima uwe na hii camp ni ya wasichana tu. Kwa hiyo kipaumbele itakuwa kwa mfano ni nini? Ni camp kwa niaba ya watoto wa kike. Kwa wafanyakazi, mfano kama nikisema muombea mtu, mfanyakazi wa kiume kupata hapo ni ngumu. Wanataka watu wa kike zaidi katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo unasoma mambo kama hayo hapo katika mazingira hayo hapo. Kwa mtu anaye participate, unakuja kutafuta kazi, unakuja kwamba staff kwamba ni counselors, kwa unakuja kutafuta application. Sasa hii hapa unakuja kufanya application katika mazingira katika hayo hapo unakuja kufanya application. Kama hujawahi ku apply before, kuna form yao ambayo ni kubwa, unakuja kuijaza katika form hiyo hapo. Kwa wana form inafunguka hapo, unaijaza hiyo form, ina maelezo haya yote, inakuwa na maswali kama namna hii hapa. Ukishajaza hapa, kuna form nyingine tena wanakupa baada ya hapa, kuna form nyingine. Kwa hiyo ni process ya namna hii ambayo tunamfanyia kwa kila mtu. Kwa kila mtu anataka kujibu zi essay, mimi nikisema namjazia mtu, namjazia katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya namna hiyo hapo. Kwa mfano sasa kuna vitu kama vya namna hiyo hapo kwamba ukija kutiki, ukija kuangalia zinaanzia Mei 23 hii hapa mpaka hapo. Kwa hiyo ukija kutiki kama unataka kufanya kazi gani available, utachagua hizi zote kwamba utakuwepo available kwa hizi wiki zote.
Kwa sababu huwa wanapanga wiki katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo vitu kama vya namna ile pale vinakuwa kila camp inakuwa na masharti yake katika mazingira ambayo nazungumzia hayo hapo. Kwa hiyo ukija kama unataka staff, unataka kuwork here, unatafuta hizo specific kazi. Kwa mimi ninachokifanya ndio naenda kufanya hizi kazi katika kwenda kusaidia kutafuta hizo positions ambazo unakuta kwamba kuna forms za namna hii hapa, kwenda kujaza hivi vitu vyote, kufanya hizi application zote na prepare for the interview. Ukisubmit hapa, then kuna forms zingine zinafuata from there. Kwa hiyo ukishapata hii kazi, ukishafanya hawa watu unawafanyia application, ukishapata kazi unaweza kufanya na interview, ukishapata kazi ndio tunakuja kwenye IENA au American Association kufanya process. Kwa process ni ndefu kwa sababu ni job application. Sasa kwa mtu anayetaka mimi nimfanyie kila kitu kama dola 250, maana yake ukija kuangalia ni kwamba unaona kuna namba ya simu iko hapo kwenye screen ambao ni WhatsApp number +1 913 687 8922. Ukinitumia WhatsApp message, go straight kwamba bwana, mimi nataka kuapply summer camp, na ni kwamba mtu kuapply, mimi nikufanyie, ukitaka kujifanyia wewe, fanya wewe mwenyewe on your own, sina jukumu lolote ile pale. Ila kusema mimi nikufanyie hii process, unalipa dola 500 na kuweka kwenye kundi la ambalo nimeanzisha la summer camp group la watu waliolipa. Hao watu sitaki watu wengi, nachukua Watanzania, wa Kenya na watu walioko Rwanda wachache au wako nchi za jirani, lakini zaidi ni Watanzania na Wakenya katika hii process. Hata kama uko nje ya Tanzania, uko Omani, uko nchi gani, naweza kukuprocessia ukiwa katika hiyo nchi as long as una meet vigezo. At least uwe na elimu ya form 4, miaka isizidi miaka 40, iwe miaka 30 na ngapi, uwe miaka 18 kwenda mbele, isifike 40. 35, 36, 37, I can help you to apply. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nachokifanya katika hii program ambayo kuwasaidia tu kufanya summer camp. Sasa mtu akajiuliza kwamba bwana, ukija kupiga mahesabu, nikichukua nauli nikajumlisha kila kitu chote hii hapa, gharama ni kubwa hii hapa. Unaona? Tuseme kwamba umeamua kwamba umesema kwamba kuna dola 500 ya kwako EBM. Alafu nikija kujumlisha zile hela nyingine ni 1000, dola 1870 ndio mimi mpaka kuingia Marekani ni dola 2300. Sasa kama mimi naenda kupokea dola 3,000, dola 4,000, kwa nini nifanye hichi kitu cha kwa naenda kufanya mambo hayo yote kwa dola 1,000 tu, dola 2,000 au dola 1,000? Ni kwamba kuna faida kubwa au faida nyingi beyond hiyo dola 500 au dola 1,000 unakuja kuipata. Tunachokifanya ni kwamba kumbuka kwamba unapokuja Marekani katika hii program, moja, unapata visa ya Marekani kwa urahisi tofauti na program nyingi. Ukija Marekani katika hii hapa, ukamaliza ile program, ukaamua kurudi Tanzania baada ya miezi mitatu minne, ukarudi Tanzania, siku yote unakwenda kuomba visa ya Marekani utapewa tena. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo una guarantee kupata visa tena Marekani. Lakini katika program unataka kusema naenda kutembea Marekani, naenda kutembea Canada, naenda kutembea Uingereza, naenda kutembea Ujerumani, yani Schengen visa, naenda kutembea Australia, New Zealand, wameona muhuri wa mweo wa Marekani. Eagle iko pale, umesha kuingia Marekani umerudi. Kwa wewe ni trustworthy person, utapewa visa tena. Kwa kuna advantage ile pale. Lakini unapata work experience katika nchi nyingine ya dunia ya kwanza. Kwa maana yake wewe ukitaka kuomba kazi ubalozi wa nchi nyingine ule pale, ndio katika nchi utakayokuwepo, au ukiomba kazi sehemu nyingine, tayari una work experience katika nchi nyingineyo. Unapata exposure ambayo ni kubwa, unaweza kuona watu wanaishi namna gani katika nchi nyingine. Tembea ujifunze, utaweza kuona nyumba ndani zinakuwaje, wewe kuziishi zile pale. Utapata opportunity ya kuongeza confidence yako, sababu unakuwa umetembea sana, unakutana na watu wa maeneo tofauti tofauti, unapata connection nyingi. Lakini vile vile mimi kama EBM naweza kukuguide wewe jinsi gani unaweza kubaki hapa legally tena Marekani ukiwa unakuja katika hii program. Kwa mimi service yangu dola 500, usije kusema ni hela nyingi, ni kwa sababu unaenda kufanyia applications za kazi nyingi, ku prepare for the interview ya kazi, ukipata ile pata kujazia fomu ya visa, na fomu ya visa na kuguide kufika Marekani unaishi vipi hiyo miezi mitatu, na unapata opportunities zipi za Marekani na nje ya Marekani kupitia hii fursa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya katika kitu cha namna hii hapa. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba kama uko serious, hakikisha unatumia fursa hii hapa. Dola 500 unailipa upfront kabla tujaweza kuongea chochote kile pale. Hii video ukiangalia imeelezea kila kitu. Usije kuniuliza bwana, hii program inakuwaje? Video imeelezea kila kitu. Unalipa dola 500 kupitia Western Union au MoneyGram au unaweza kwa benki account ukafanya hivyo, then from there tunaendelea na process katika mazingira hayo hapo ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata hiyo program ya summer camp. Sitaki watu wengi sana, na watu ambao wata apply, nitafanyia hizi process wa apply, mimi nikashindwa kupatia hizo interview, hizo process nyinginezo, Ni kwamba mimi nitalipa 80%, nitakufanya refund 20% kwa sababu obviously nitakuwa nimeshafanya kazi kubwa ya wewe kutafutia hizo opportunities zote. Lakini sasa wewe nimekutafutia hiyo opportunity mpaka umepata visa interview, unaenda kufanya interview, alafu wewe unaenda kuharibu interview, hilo ni on you, not on me. Mimi nikishindwa, yes, nakupa refund, ila ukishindwa wewe kufanya interview, umeenda kwenye visa interview kwa sababu na mimi nikienda Marekani nitakuzamia, ukanyimwa visa, that's none of my business. Hiyo ni wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kuweza kupata hii hapa. Ukikosa maana yake kwamba nitakufanyia refund, lakini vile vile kwamba bwana, mwaka unaofuata ukitaka kufanyia application, I can continue to be the main priority ya following year, will be able to make that arrangement. Kwa kama ni wewe ni mzazi, mtoto amemaliza form 4, anasubiria kwenda shule, anaweza kutumia hiyo opportunity ya summer program. Umemaliza form 6 high school, au ni kwamba wewe ni mwanafunzi uko chuoni, utakuwa na muda kipindi hicho unafanya kazi, is an opportunity. Nafahamu kuna watu ambao wazazi walitumia opportunity kuleta watoto wao Marekani kupitia njia hii hapa, au watu wengine wametumia hiyo opportunity kuweza kuanza katika fursa namna hii hapa. Kwa hiyo hii fursa summer camp program msiweze kuiachia ikapita katika mazingira haya hapa. Asanteni sana. Namba ya WhatsApp ni hiyo hapo. Ukija unakuja specific kwa niaba ya hii program na kama mimi kulipia. Ukitaka uapply wewe kama wewe, nenda online katafute hizo list of summer program, summer camps, unaweza ka apply on your own ukafanya process wewe kama wewe bila kunilipa mimi. Utaenda kulipia hizo program, utalipia 400 ya ngapi hizo ngapi, hiyo 500 utabaki nayo mwenyewe, itakusaidia katika mambo yako mengine. Asanteni sana. This is Ernest Boniface Makulilo, EBM, ungetoka Missouri, Marekani. Merry Christmas. Kumbuka process naifanya kuanzia hii December mpaka early January, then tutakuwa tumefunga hii program.